Katika vitu najisi mikojo, baulu, mikojo, wa rauth, na choo kikubwa, ma cha wale wanyama ambao la yuukalu lahmuhu, ambao haziliwi nyama zao. Mikojo na haja kubwa, choo kikubwa cha wanyama ambao hawaliwi nyama zao ni najisi. Baulu, mkojo, wa rauthu, na haja kubwa, ma ya wanyama ambao la yuukalu lahmuhu, ambao hawaliwi nyama zao. Tawajua mwenyewe nani haliwi na hani haliwi. Haja kubwa yake na mkojo wake ni najisi. Wahuma najsan, hivi viwili mkojo na choo kikubwa cha wanyama wasioliwa nyama zao, najsani, ni najisi. Kwa ushahidi gani? Li hadithi Ibn Mas'udi radhiallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi ya Abdallah bin Mas'udi Allah mridhie, kala amesema, ata nabiyu sallallahu alayhi wasallam alghaita, alikwenda Mtume sallallahu alayhi wasallam alghaita, alikwenda chooni, alikwenda alghaita, akaenda kujisaidia haja kubwa. Fa amarani, Abdallah bin Mas'ud asema akaniamrisha mimi an atiyahu, nimpelekee yeye bithalathat ahjari, mawe matatu ili aweze kustanjia. Kaenda kujisaidia Mtume haja kubwa, akamwambia Abdallah bin Mas'udi, niletee mawe matatu ya kustanjia yani. Fa amarani, akaniamrisha an atiyahu, nimpelekee yeye bithalathat ahjari, mawe matatu. Kwa hiyo nikatafuta, fawajadtu hajaraini, nikapata mawe mawili. Fawajadtu hajaraini, nikapata mawe mawili. Waltamastu thalith, nikatafuta la tatu, falam ajiduhu, sikulipata. Waltamastu thalitha, nikalitafuta jiwe la tatu, lakini falam ajiduhu, sikulipata. Sasa fa akhadtu rauthata, nikaokota kinyesi, yani haja kubwa ya mnyama. Rautha imekauka, kuna choo cha mnyama, sijui cha punda kilikuwa kishakauka kikavu, akasema ngoja nichukue hichi niongeze hesabu ya tatu. Kwa hiyo mawe mawili na kinyesi cha punda kikavu, aongezea hesabu yawe matatu, kampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faataituhu biha, nikampelekea. Nilipompelekea, fa akhadha alhajaraini, akapokea yale mawe mawili, wa alqa rautha, akatupilia mbali ile rautha, ile haja ya mnyama, kile choo cha mnyama kikavu akakitupa. Wakala, na alipokitupa akasema hivi, hadha rijsu, Abdallah bin Masudi, hichi ni najsi. Hadha rijsun, hichi ni najsi, hichi choo cha mnyama hichi ni najsi, kilikuwa cha punda. Hadithi rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam Bukhari wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Ibn Khuzaima na Ibn Khuzaima. Wazada fi riwayatin, na akazidisha katika riwaya nyingine kusema innaha riksun. Hii riwaya ya Bukhari imekuja rijsun, najsun, lakini nyingine imekuja riksun kwa maana ile ile kwamba ni najsi. Innaha rauthatu himari, kwa sababu hichi ni choo cha punda. Kwa hiyo ushahidi hadithi anatuonyesha kwamba kile choo cha punda Mtume kakisema ni najsi na hakuweza kujitoharishia, akasema ni najsi, kakitupa. Ni ushahidi. Kwa hiyo kwa kuwa choo cha punda kimeitwa najsi, maulamaa wakachukulia kiasi kwa mnyama yoyote ambaye nyama yake haliwi, akafanyiwa kiasi na nani? Na punda, kwamba na yeye choo chake kitakuwa nani? Najsi. Lakini wayufa, pamoja na kwamba choo cha mnyama asiyeliwa nyama yake kikubwa na kidogo ni najsi, wayufa, inasameheka anil yasiri minhu, vile kikiwa choo chenyewe ni kichache, kikikupata choo chake kichache sana kinasamehewa. Kwa nini? Limashakati lihtirazi minhu, kwa sababu ya mashaka na tabu ya kujikinga na vyoo hivyo. Yaani ni shida mtu kujiepusha na kujikinga na choo cha ni haja ndogo na haja kubwa ya mnyama asiyeliwa. Utaona we hii shida nini? Kwa sababu we si mchungaji huko mazingira ya wanyama, lakini kwa wale waliokuwa kwenye mazingira ya uchungaji ni shida shekhe. Manake we mathalan umchukue punda, punda hana tabia kama ya binadamu, akitaka kukojoa hachutami.
Si ndio? Vile vile wima wima anamwaga. Sasa akimwaga chini shekhe, lazima zitakurukia rukia tu kama we ni mchungaji wake. Akijisaidia pia haja kubwa ndio hivyo hivyo, ni kuangusha ta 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 ta. Sasa vitu vikiwa kidogo vile vilaini laini, lazima ikiwa ni mchungaji, kwa wale wachungaji ambao mara nyingi wako nao, basi vinawapata. Kwa hiyo inasameheka, pamoja na kwamba ni najisi, lakini wayufa anil yasir, inasameheka ikiwa ni kidogo sana minu katika haja hizo. Kwa nini? Limashakati lihtirazi anhu, kwa sababu ya shida ya kujikinga na vitu hivyo. Tulisema juzi moja, nakumbuka kwamba katika sheria ya Kiislamu kuna kaida inasema almashakkatu yajlibu at-taysir, almashaka yajlibu at-taysir, yani shida yoyote ile ikiwa ni shida kweli, basi Uislamu unapelekea shida ile kuwepesishiwa mambo. Pakitokea shida, basi inapelekea Waislamu kufanyeje? Kurahisishiwa jambo, kwa sababu hawasipate shida. Uislamu haukuja kwa ajili ya shida, yuridu bikum yusra, Allah anapenda wepesi kwenu. Kwa hiyo kwa kuwa ni shida kujiepusha na mikojo na vinyesi vya haja kubwa vya wanyama kama hao, kwa wale walio na mazingira ya wanyama ni shida kujikinga nayo. Kinyume na hivyo, ina maana watu wanaweza wasiswali, kwa sababu wachungaji wanakuwa wako maporini pengine toka asubuhi mpaka jioni, na katika mazingira kama hayo tuliyosema, mtu akikojoa anakojoa, yanamgusagusa mtu, yanampatapata. Sasa ina maana utohara atakuwa hana. Uislamu ukafanya takhfifu kwamba wanasamehewa kwa kupata tu mikojo michache michache, virukiwa rukiwa kama vile, inasameheka, inakuwa mtu hajanajisika, anaweza kufanya ibada. Qala al-Walid bin Muslim, amesema Walid bin Muslim, qultu lil-Auza'i, nilisema kumuuliza Shekhe al-Auza'i, nikamuambia hivi, fa abwali dawabi, vipi shekhe mikojo ya wanyama, mimma, miongoni mwa wanyama ambao la yukalu lahmuhu, ambao hawaliwi nyama zao, kalbughli, kama nyumbu, walhimari, na punda, walfarasi, na farasi. Vipi mikojo ya nyama kama hawa? Fakala, akasema hivi, kadikanu, walikuwa wanyama hao, yabtaluna, au kadikanu, walikuwa masahaba, yabtaluna, wakikojolewa, yubtaluna, wakikojolewa, bidhalika, kwa hiyo mikojo kama ikiwapata, fi maghazihim, katika vita vyao, wako vitani kule, wanyama wanakojoa yanawapata. Fala yaghsilunahu, na walikuwa hawakoshi, min jasadi, kutokana na viwiliwili hawakoshi, au thaubin, wala nguo zao hawajakosha. Ikifika kuswali waswali hivyo hivyo. Qultu lil Auza'i, sema nilisema kumuuliza Imamu Auza'i, fa abwali dawabi, vipi mikojo ya wanyama, mimma, miongoni mwa wanyama ambao la yukalu lahmuhu, wasioliwa nyama zao, kalbughli, kama nyumbu, walhimari, na punda, walfarasi, na farasi, mikojo yao vipi hawa? Fakala, akasema, kad kanu, kwa hakika walikuwa masahaba, yubtaluna, wakisibiwa, wakipatwa, bidhalika, na hiyo mikojo ikiwapata, fi maghazihim, kwenye vita vyao. Fala yaghsilunahu min jasadin au thaubi, hawakuwa wakikosha viwiliwili wala nguo. Huo ni ushahidi eh? Wa amma baulu wa rauth, ama mkojo na choo kikubwa macha mnyama ambaye yuukalu lahmuhu, ambaye yaliwa nyama yake. Hii tumemaliza eh? Wale ambao hawaliwi nyama zao ni najisi, haja zao kubwa na ndogo ni najisi, ila ikiwa kidogo yasameheka. Sasa tunakuja albaulu wa rauthu.